This title. She's absolutely obliterated the whole field. 3:52.96.
It's a big stage, big names and big expectations. An immersive celebration of athleticism. More than 2,000 athletes from over 200 countries will compete in 49 events. Drawing inspiration from past memorable outings, Team Kenya is looking ahead for remarkable feat in the forthcoming World Athletics Championship in Budapest, Hungary, in Central Europe. Witness the wonders from Budapest, Hungary on 19th through to the 27th of August, live and exclusive on KBC Channel 1. KBC Channel 1, your true sports partner.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Kurunzi Mashinani tuweze kukujuza taarifa ambazo zimeweza kujiri kufikia muda huu. Jina langu ni Sarafina Robi. Tukianza ni kwa baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kiambu wanataka wadau katika mazungumzo baina ya serikali na upinzani waharakishe shughuli hiyo ili kutuliza joto la kisiasa hapa nchini. Viongozi hao vile vile wanataka Rais William Ruto aimarishe kilimo katika mkoa wa Kati.
Huku nchi hii ikiendelea kusubiri kwa hamu mazungumzo ya pande mbili kati ya muungano tawala wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Kiambu wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee katika kaunti hiyo George Mara wanashinikiza mageuzi katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC na gharama ya maisha kupewa kipaumbele kwenye mazungumzo hayo.
We call on all parties involved to observe respect and decorum. The outcome of this dialogue affects all Kenyans. The challenges affecting Kenyans are indeed real and need to be addressed now.
Wakati huo huo, viongozi hao wametoa wito kwa Rais William Ruto ambaye yuko katika ziara ya kikazi katika eneo la Mlima Kenya kuzindua miradi zaidi ya maendeleo katika kaunti ya Kiambu.
To be enhanced in terms of education. We want roads, water. There is a very serious problem of water and sanitation in Kiambu. Being that Kiambu is the closest proximity to Nairobi, we have very big issues on that. We have issues on fertilizer. Mama Mboga cannot lima that mboga of hers because fertilizer is unreachable. First of all, it's inaccessible. And when you access it, it is too expensive. So
Tilio Marco nikiripotia Kurunzi Mashinani.
Kwingineko ni kwa kamati ya kiufundi kuhusu uhusiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti imetoa wito kwa bunge la seneti kuwezesha kamati hiyo kufanikisha majukumu yake ya kuboresha mfumo wa ugatuzi. Kamati hiyo ikifahamisha kamati ya seneti kuhusu hatua zilizopigwa katika kugatua baadhi ya majukumu kwa serikali za kaunti, imesema kuna majukumu kadhaa yanayohitaji kugatuliwa kikamilifu kama vile huduma za afya, maji na elimu.
Walipofika mbele ya kamati ya seneti kuhusu ugatuzi, wanachama wa kamati ya kiufundi kuhusu uhusiano baina ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti walisema wametambua baadhi ya majukumu yanayopaswa kuhamishwa kikamilifu hadi serikali za kaunti kulingana na ripoti iliyotayarishwa na wadau mbalimbali.
There will not be anybody who will say they are surprised. We have done 12 reports for each of the sectors, and those are the documents that we would like them to validate.
Mengi ya majukumu hayo yanahusu sekta ya afya, maji, elimu, nishati, kilimo na kazi za umma.
A number of the governors are stressing that they would want delineation. They would want ownership of ECD on its own, and then the primary remain with the other piece of land, which is proving to be a bit difficult.
No, the court held Initially, counties were very confident that it is their function, but in analysis we realized that that has to do with international relations and the county
could actually come through Busia. So properly speaking, whose business is it to protect Kenya from Ebola crossing across the border? It's national government. But these people are coming to health facilities that are run by the county government. So naturally, it makes sense that we would have an intergovernmental cooperation between national government and the Busia County, where the national government will put in some money that will ensure we protected the country from cross-border health security issues.
Ni kutokana na sababu hii ambapo kamati hiyo inayoongozwa na Kithinji Kiragu ilitafuta uungwaji mkono wa bunge la Seneti kufadhili utekelezaji wa majukumu hayo.
How it is going to require very collaborative effort between Parliament and our committee to be able to push this thing through. Because for sure there will be resistance. The governors are very adamant. They don't want to hear any transfer of functions without the transfer of associated resources.
Aidha, kamati hiyo iliibua wasiwasi kuhusu kutekelezwa kwa majukumu yake na idara ya serikali ya ugatuzi.
You remember very well, well, there's a time we were looking for money to do valuation of assets, yes, and even the transfer of functions. And we had worked hard in IBEC and all corridors to get the money. When the money came, because it came under the fault of that ministry, the ministry issued a legal notice to change the legal notice which we have had. They took over the function.
Kamati hiyo pia ilitoa wito kwa bunge la kitaifa kuwawezesha kamati hiyo kutekeleza majukumu yake ya kuimarisha ugatuzi na uhusiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti kwa kuzingatia kanuni za mfumo wa ugatuzi.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwa tamaduni potovu, pombe haramu na ukosefu vinachangia idadi kubwa ya kina mama kutonyonyesha watoto wao. Wazee katika kaunti ya Baringo wametakiwa kuasi mila potovu ambazo zinawalimbikizia kina mama kazi zote za nyumbani na hivyo kukosa nafasi ya kuimarisha afya ya watoto wao.
Wakati wa mkutano katika eneo la Tangulbei Mashariki, kaunti ya Baringo, ilibainika kuwa idadi ndogo ya kina mama hunyonyesha wanao kwa miezi 6, huku uraibu wa pombe ukisababisha kina mama kutonyonyesha watoto wao.
Cultural practices which is even affecting exclusive breastfeeding rates. Education now is the key, where we are educating mothers, the support group also is assisting them so that at least they can support one another.
Idara ya afya katika kaunti hiyo ambayo imekuwa ikitekeleza uhamasisho imebaini kuwa watoto wana maradhi ya utapiamlo kutokana na ukosefu wa lishe bora.
Have a long way to go in tackling this issue of exclusive breastfeeding. So for this year, I want to see how we can make a working difference for mothers who are working. And in this, what we are asking is, how can we support mothers who are breastfeeding?
And we are also advocating for breastfeeding, especially during this week, so that we can increase the rates of breastfeeding in the county and also reduce malnutrition related to exclusive issues to do with exclusive breastfeeding.
Eneo bunge la Taiti ambalo kame halina chakula cha kutosha na hivyo watoto wengi wameathirika kiafya kutokana na ukosefu wa chakula na ukosefu wa maziwa ya mama. Joan Njunge, Kurunzi Mashinani.
Kwingineko ni kuwa serikali inawahimiza Wakenya wajinufaishe na fedha zinazotolewa kupitia hazina maalum za kujisaidia ambazo ni watu wachache wanazozichukua. Katibu wa ustawi na biashara ndogo ndogo na zile za kadri Susan Mangeni amewahimiza vijana wajinufaishe na mikopo kutoka hazina ya ustawi wa vijana ili kuanzisha biashara mpya au kuendeleza zilizopo.
Takriban Wakenya milioni 2.97 hawana ajira, ambapo kati yao milioni 1.59 wana umri wa kati ya miaka 20 na 29. Ni kutokana na hilo ambapo serikali inatoa wito kwa vijana wajinufaishe na miradi ambayo serikali imechukua, ikiwa ni pamoja na hazina ya ustawi wa vijana ili kuanzisha biashara watakazo au kuendeleza zilizopo.
The civil service, where it is today, cannot create any job. There is no room for expansion. There is no job in the civil service. So where we are going to create jobs is in the private sector. And how we are going to create jobs is through enterprises.
Mang'eni alisema hazina ya vijana itajumuishwa kwenye hazina ya uwezeshaji ya Hasla, ambako vijana watakaofaulu kuchukua mkopo huo wataamuliwa kulingana na sifa zao za ulipaji bila hitaji la dhamana ili kurahisisha uchukuaji mikopo hiyo.
The more you borrow and you repay regularly, you're building your positive credit score that can give you an access to financing even to commercial banks. Because if you can be trusted with the lower limits amount, you can equally be trusted with the higher limits amount. It's the question of building trust and introducing a new collateral system that will be focused around your credit score.
Aliongea hayo alipotoa hundi za thamani ya shilingi milioni 30 za hazina ya kuwasaidia vijana kwa vijana waliofaulu, ambapo wanaonufaika hupewa ushauri wa kifedha ili kuwawezesha kuanzisha au kupanua biashara zao.
We are focusing on ensuring that the message goes to as many youths as possible in Kenya through our officers, not just by them sitting at the office, but also to look what are some of these opportunities the youths can get and where our clientele are.
Trevor Ngendo, Kurunzi Mashinani.
Naam, na sasa tuelekee kule China mtazamaji, ambapo katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, mchezo wa Tai Chi umepata umaarufu miongoni mwa washiriki wa mashindano ya 31 ya kimataifa ya vyuo vikuu FISU huko Chengdu, ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China.
Tai Chi ambayo pia inajulikana kama Taiji Quan kwa Kichina ilianza katikati mwa China kama sanaa ya kijeshi katika karne ya 13. Mashindano ya Tai Chi ni mojawapo ya matukio ya kipekee katika mashindano ya FISU huko Chengdu mwaka huu. Tai Chi ya mtindo wa Qingcheng huondoa mfadhaiko wa anayefanya mazoezi, huboresha nguvu kwenye viungo vya mwili, hutuliza akili pamoja na kuleta amani kwa binadamu. Katika lango la mlima Qingcheng huko Dujing, kuna umati wa watu unaotazama onyesho la Tai Chi likiongozwa na Liu Suibin, mrithi wa sanaa ya kijeshi ya Qingcheng. Wageni kadhaa pia wanashiriki katika mazoezi hayo, wakiwemo wanahabari kutoka Nepal ambao walifika mahususi kwa zoezi wa sanaa ya kijeshi ya Qingcheng wakati wa maonyesho ya Chengdu.
Nimesikia kuhusu Tai Chi hata nchini Nepal. Baadhi ya vijana wanacheza Tai Chi. Kwa hivyo nimetiwa moyo sana kujifunza.
Liu Suibin ni kiongozi wa 36 wa Qingcheng Tai Chi. Alianza kujifunza Kung Fu kwa mtindo wa Qingcheng akiwa na umri wa miaka 6, akiwa na babu yake, kwani ilifikiriwa kwamba kufanya mazoezi ya Kung Fu kungemwepusha na magonjwa mbalimbali na kusalia na afya njema.
Ikiwa wageni watapenda Tai Chi, wanaweza kuwa na shauku zaidi kuliko watu wa China. Wakati wa maonyesho hayo, wanariadha wengi kutoka nchi mbalimbali wamekuwa mashabiki waaminifu wa sanaa ya kijeshi ya Qingcheng.
Sanaa hii ya kijeshi ya Kichina ya kale ililenga mashindano ya kupigana, lakini leo inasisitiza kuhusu afya, huku sanaa hiyo ya kijeshi ikizidi kujulikana na kupendwa na watu kote duniani. Seti ya miondoko 6 katika Tai Chi sasa inafunzwa na watu kutoka zaidi ya nchi na maeneo 80, ikiwa ni pamoja na Marekani, Ufaransa na Uingereza, huku takriban watu 20,000 wakijifunza Tai Chi nchini Ufaransa pekee.
Na mtazamaji, makala hayo spesheli kutoka China na tukamilisha awamu ya kwanza ya Kurunzi Mashinani, lakini usiende mbali kwani tunayo mahojiano spesheli ambayo tumekuandalia. Kwa hivyo tegea hapa hapa.
Ningekuwa wewe ningehesabu masaa ya pumzi niliyobakia nayo hapa ulimwenguni.